Hii ni Bible study na ninaendelea, ni Wednesday ya tatu kuendelea na subject hii ya True Salvation, wokovu wa sawa na wokovu wa kweli. Nilisema last Wednesday kwamba kitabu cha Warumi mlango wa 12 mwanzo mpaka mwisho, ukisoma vizuri ni kitabu ambacho ukweli kabisa kinaeleza habari za tabia ya mtu aliye na wokovu wa sawa. Na mtu aliye na wokovu wa sawa, jambo la kwanza ataanza na kuabudu. Kwa Paulo alianzia hapo, akasema, nawasihi kwa huruma zake Bwana, nyinyi muitoe miili yenu kuwa dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza Bwana, maana hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo ni jambo tu la kukubali kwamba mwabuduo wa sawa aliye na wokovu wa sawa lazima yeye awe amejifundisha, awe amejua kuabudu. Sasa nikasema kuabudu kwa sawa huku lazima utoe mwili wako kwamba ni dhabihu iliyo hai, iliyokufa ikafufuka, bali mtu wa kale kafa, sasa mtu mpya ndiye anayetawala. Sana bwana, kwamba mtu wa kale yeye kafa, mtu mpya ndiye anayetawala. Tabia, mwenendo, maongezi, mavazi, desturi, usemi. Kwa hivyo tunapomwabudu huyu Bwana tu tunamwabudu na ukamilifu wa kwamba tuko watu wapya, ya kale yamepita kwetu, mtu wa kale amevuliwa na sio wa kuvaliwa tena. Some maandiko ya kumalizia ndio niende hali ya kutofuatiliza jinsi ya ulimwengu. Yaani Kiingereza ningesema, nikishamaliza hii ninaingia ambayo ni part 2 ya being not conformed by the things of the world. Kwa hivyo tusome kitabu hicho First Peter chapter 2 verse 5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Kwa hivyo wewe na mimi sisi ni nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu. Sasa kutoa dhabihu pale Paulo anasema muitoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu. Kwa hivyo mwili wako na mwili wangu ni dhabihu. Sisi ni nyumba, na ndani mwetu sasa sisi tumekuwa dhabihu. Wakati tunaabudu, wakati tunasifu, mioyo yetu ndani ni misafi. Na inapoendelea anasema ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko. Anaendelea pale, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Kwa hivyo wewe na mimi sisi ni dhabihu. Tusome kidogo andiko ambalo litazidi kupiga muhuri hilo kwamba kwa nini wewe uwe ni dhabihu. Wathesalonike 4:2-4. Wewe kuwa dhabihu tena yenye heshima, kama vile Kristo mwenyewe ni mwenye heshima.
Yeye mwenyewe anaheshimika. Wewe na mimi tunastahili kuheshimika. Tutaheshimika vipi? First Thessalonians chapter 4 is a very serious scripture here. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 2 hadi wa 4. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hivyo wewe na mimi, ili watu waepukane na uasherati. Paulo akasema dhambi zote hutendwa nje ya mwili, lakini dhambi ya uasherati na uzinifu inatendeka ikiwa in connection na mwili. Kwa hivyo hii ndio dhambi ambayo mwanadamu akiitenda anachafua mwili. Na ndiposa anasema kila mtu na aweze kuwa na uwezo. Tusome vizuri, sija nikakuwa makosa. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake, kuuweza, ili mwili huu uwe dhabihu, ni ujue kuuweza. Understand your body, physical body, mwili huu wa damu na nyama. Kama macho yako ndio madhaifu kwa kuona, utachafua mawazo na moyo. Jua kuweza macho yako, usiangalie vitu hivyo, pornography na vitu vingine vilivyofanana na hivyo. Tulisoma katika Wagalatia 5 mwisho akasema, na vitu vilivyofanana na hivyo, wale wanaotenda mambo haya hawataona ufalme wa Mungu. Vilivyofanana. Na ninarudia tena maandiko ambayo nitazidi kurudia. Hapo hapo Wagalatia 5 anasema mwili unashindana na roho, na roho naye anashindana na mwili, kiasi cha kuwa hamwezi kufanya yale mnayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi I love that. Yeye imeniingia sana. Kiasi cha kuwa nikasema hivi, no, naona hata watu wakija Jumapili, wengine wako mbele, wengine wako nyuma. Walioiweza miili yao, waliolisha mtu wa ndani wakashinda mwili, wako mbele kimaombezi, kimaabudu. Fikiri ningepata amen. Tarudia hiyo. Hata aliye katika mtandao anayenitazama ambaye atasikia na wakiandikiwa azidi kusoma elewe. Nasema hivi, hata kwa ibada, hata ukiwa peke yako, kama umemlisha mtu wa ndani, watu waliolisha mtu wa ndani, wakati mwili unashindana na roho, roho ni mtu wa ndani, anashinda mwili. Kwa hivyo utawakuta katika ibada wao wako mbele, kimaombi wako mbele, sifa wako mbele, maabudu wako mbele, hawang'ang'ani na hawapatii praise and worship problem kubwa. Wanapata breakthrough haraka. Kama ni ufunuo wanapata haraka. Nisonge niseme hivi, wamejua kuweza miili yao. Kama ni ulimi, ulimi huu ni mwili, jua kuweza mwili, mwili huu jua kuweza. Paulo anasema kila mtu ajue kuweza mwili wake. Mwili wako ni tofauti na mwili wangu. Mwili huu wa damu na nyama wako ni tofauti na mwili wangu. Labda wangu huchoka haraka, wako hauchoki haraka. Kuna vitu navipenda, wewe huvipendi. Kuna vitu wewe wapenda, mimi sivipendi.
Kuna vitu mimi vinanichukua rahisi, kuna vitu wewe havikuchukui rahisi. Na nasikia mtu akisema, "No, I have no problem with that." Sasa hiyo "I have no problem with that", huyo hana shida. Kama wewe unajua una shida, basi jua kuuweza mwili wako. Na huyo anayesema "I have no problem with that", swali ni je, tukiingia kwa maombi, tuingie kwa maabudu, tuingie kwa kusifu, atapata breakthrough haraka? Kama hawezi kupata breakthrough haraka, basi hiyo anayosema "to me is not a problem", yani kwangu mimi si shida, basi huo ni shida. And I get to understand this, and anybody will agree with me. Pastor Benjamin will agree with me. Wale mlio katika mtandao, naongea nikiwa Mombasa, Hopeland Mombasa, njia ya kuelekea airport. Huku kwetu na mahali panaitwa Gorilla Base. Kule State House nyuma kuna handaki, shimo huko lililojengwa na Maportuguese kama sijakosea, mwaka wa 81, 82 kuja juu. Sisi wengine kama mimi tulikuwa tunaombea huko, na tukitoka kule unakuwa ni kinga cha moto. Mwaka wa 81, 82 kuja juu hivi mpaka 85, wengine huku tukapata ubavu. Pointi ile naleta ni hii, tulikuwa moto. Kwa nini tukiwa vijana tulikuwa moto? Ni kwa sababu ukweli, hata ukiangalia kama ni runinga ilikuwa moja, runinga ilikuwa moja, CDTV ilikuwa ni KBC peke yake. Leo kuna ngapi? Aha. Kama ni media ya redio ilikuwa ni ngapi? Ni moja, na ya Kiingereza ni KBC tu, hiyo ilikuwa ni moja. Unless ufungue Tanzania, ufungue Uganda. Leo ni ngapi? Leo kuna Kikamba, leo kuna hii ya Mijikenda Kaya, leo kuna Kikalenjin, kuna Jaramogi nafikiri kama sijakosea, kuna Kikuyu, Embu, name it, name it, name it. Uniambie kama mtu Chambelecho Elia aliambiwa nenda ukamtie mafuta Elisha mahali pako, na Yehu na Jehu, Eliasa kama sikosei, na Elisha, yule ambaye upanga wa Yehu utamkosa, Eliasa sijui kama Jehu na nani, Pastor Benjamin, those two, upanga huyu akimkosa upanga wa huyu ukimkosa upanga wa yule utampata, upanga wa yule ukimkosa wa Elisha utampata. Sasa nami nasema hivi, hii inaenda vice versa kidogo. Sasa wakati ule ulikuwa ni kinachoweza kuchafua mtu kama katika media kuna jambo labda kipindi ambacho kinaweza kuaffect viungo vya mwili ama mwili, ilikuwa ni media ni moja. Lakini leo huyu yule jamaa ambaye sitaki kumtaja ni pepo, ama acha nimtaje shetani. Pia nikaambiwa yule jamaa anamaanisha watu wakajaza vibaya. Shetani leo anajua asipokupata kwa KBC anapata mtu kwa KTN. Kama huyo hawa anaonyesha kipindi kibaya, na wala hawatoi warning ya kwamba kipindi hiki kisiangaliwe na under this, na hata kama ni under this, lakini swali ni kwa nini kionyeshwe kipindi hicho? Sasa asiyepatikana hapa anapatikana pale, asiyeharibiwa na media hii anapatikana na media ile, asiyepatikana na channel hii anapatikana na channel ile. Watu wa Mungu, kweli kabisa, kuuweza mwili ni jambo la maana sana, kuuweza mwili. Na ukiuweza mwili unakuwa mtu ambaye ni role model, ni mtu wa kuigwa.
Na unapata heshima. Hiyo mimi najua. Mtu aliyeweza mwili wake, mtu huyu maongezi yake yako tofauti, lugha yake iko tofauti, usemi wake uko tofauti. Mtu huyu anaheshimika, maana mwili huu una taabu zake. So tujue kuuweza mwili. Sijui kama tuko pamoja. Tujue kuuweza mwili. Hebu nisome tena hicho kifungu. Bwana tusaidie. Kama huyu aliambiwa akawaanoint hao. Akawaanoint hao. Kama upanga wako umemkosa huyu utapatikana kule. Mbona leo jamaa amegeuza hiyo? Sasa ni mambo ni mengi baba. Mambo ni mengi. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Hivyo usipouweza mwili, utakatifu pale hakuna. Hebrews 12:14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Watu wa Mungu, maandiko mengine haya narudia kwa lugha ya kithiolojia, neno la kiolojia wanasema it's not figurative, it is literal. Yaani hii si ati ni ya kimethali, hii ni waziwazi. Pasipokuwa na huo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Bwana. Kwa hivyo ni uweze mwili wako ndio uwe maabudu yako, amen, yako hai, ili maabudu yawe hai, ili mwili unaposhindana na roho, roho ashinde mwili, ni uweze mwili. Haleluya. Ndio sisi kwa historia haka nimetoa, ndio sisi tulikuwa tunawaka moto wa roho. We were burning. The Holy Spirit was burning in us. Na kweli hatujapoa mpaka leo. Misingi tuliitengeneza wakati ule, lakini leo vijana wa leo wanakuwa affected na mambo mengi sana. I agree. Na ndio leo wangeingia ndani sana. Sasa tuache hivyo vyote tuje kwa simu. Tukija kwa simu sasa ni chombo chengine hiki kizuri sana. Hiki ni chombo kizuri sana ambacho tumeletewa cha sasa, cha maana sana, ambacho kinabeba 80% ya maisha ya watu sasa hivi katika mawasiliano. Ila tu kitu tulichokosa ni kiasi. Tulipokosa kiasi, so simu ya rununu hii imechukua muda wa watakatifu wote, imechukua muda wa vijana wote. Ndio unaona watu wakija kanisani wanaonekana mara nyingine ni kama wako kidini kidini. I like this phone, hii mambo ya mtandao hii nini, it's very good. Lakini sasa mtu asipoweka kiasi hii, muda wake wote unaweza kuchukuliwa na hii. Hata sehemu ya kuabudu inaweza kuchukuliwa na hii. Na through hii wengi tumejifundisha, wengi mambo mengi tunajifundisha kwa hii, hata uimbaji hii no, nasema hii ni nzuri, lakini inataka kiasi, na pia inataka mtu ajue kuuweza mwili. Macho ni macho ya ajabu. Macho yakiona picha mbaya yanataka yachungulie tena mara ya pili, ashindwe pepo mchafu. Mambo ya ajabu haya. Hata wewe mtu mzima na akili zako kabisa, Pastor Mungu, ukiona hiyo kapicha kabaya, unasema Jesus name, kanapita, wasikia ka kitu kingine, na si ukaregesha uone tena. Shetani jinsi alivyo mwongo. Na huyu wewe ni mtu unatakana uimbe madhabahuni, wewe ni mtu unatakana utoe neno madhabahuni, wewe ni mtu unatakana uwe ndani mahali ukae ukishauri mtu mpaka umgeuze nia aliyokuwa nayo ya kujidhuru, Aje kupata kwamba amepata salama, amefarijika, yaani amepata faraja. Huyu itatoka wapi nawe mwenyewe? Macho yako na umekorofisha. So mambo haya yanafanya huduma pia, maabudu yetu yawe very much affected. Na wasii kwa huruma zake Bwana, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Miili hii iwe dhabihu hai takatifu. Hai. It's life, not dead. Maana matendo yake yako hai, usemi wake uko hai, fikra zake ziko hai, reasoning, ana reason mambo ya sawa. It's different. Yeah, it's different. It's different. Tuna kibarua. Tuna kibarua. Hata Sunday school wenyewe kule, teenagers, nakwambia tuna kibarua. Nini? Mpaka tuongeze care, tuongeze level kwamba Sunday school tuwafundishe kuabudu, tuwafundishe sifa. Teenagers tuwafundishe kuabudu, tuwafundishe sifa. Hakuna kupelekwa spidi spidi na hakuna wao kufanya vile wanavyotaka. Si wao wakufundishe, ni wewe wafundishe. Na ikifika wakati wa wao kusuggest maoni yao, wape muda wasikilize, ni sawa pia. And then uipime mizani ina wewe, wao si wao wenye mizani. Mizani ina sisi. Hey, huko ndio kulea. Ili kuabudu, tunatetea kuabudu kuliko hai. Ibada yenye maana.
Amen.
Ibada yenye maana. Maana hizi ibada ni nyingi.
Amen.
Kuna ibada za tunguri. Amen. Tunguri ni ndonga. Kwa lugha ya Kimijikenda ni ndonga. Kikamba jidigo. Kila kabila ina tunguri zake. Waganga wana tunguri zao. Majine, aha. Ni maabudu haya. Ukija pwani hapo utakuta kanyumba kamejengwa pale kando ya nje, nyekundu, nyeusi, blue na gani baba? Blue, nyeusi, blue, red na white. Na mafiga manne na juu ni nini? Chini pale ni chupa na maneno yake, na juu sasa kajiwe kako pale, na imejengwa vizuri na makanja, na sana sana ni makanja, si makuti. Kamungu hapo. Fingo lile baba. Ni maabudu baba haya. Na mimi nilikuwa nikiona mwezi ukitokea tu, mimi ndio ninabeba ule moto na moto ni uko kwenye ile kibuyu nini, nyungu ambayo imevunjika.
Kileo.
Inaitwaje ile?
Kileo kisengo.
Haya basi twende. Wewe unaijua. Makaa yako pale na ubani, na tunazunguka kwenye mafingo, karibu mafingo 6 kwenye shamba. Maana baba alikuwa mkulima. Mkulima anapata saa kama hii mahindi yako hapa yanafanya hivi. Green. Sasa hiyo jamaa kule kwetu nao ni wachawi. Mzee naye sasa haya ndio maneno haya. Ndio hayo ndio maneno. Ni maabudu pia haya. Hayo ni maabudu. Wakati mvua haijanyesha kwa muda mrefu, watu wanaenda mahali mlima ule juu pale na washinda hivi. Na milima kule kadhaa. Sasa kulikuwa na mlima pale. Pale wanaenda na kuna chinjwa ng'ombe kule. Kule kuna chinjwa ng'ombe. Ng'ombe huyo sasa wakimchinja na kuitisha mvua, hammalizi siku 4 mvua inanyesha. Hayo ni maabudu haya. Haya ni maabudu. Hata hilo jina lenyewe na wakati huo limeenda, wacha pia liende. Hata lisirudi, maana nimelisahau, wacha likae. Si nimelisahau, wacha likae, maana hata alinisaidii. Lakini.
Ulikuwa ni hivi maabudu haya. Na asubuhi saa 10, 9:30 unasikia fisi analia kutoka angle fulani. Ikifika angle fulani, kesho yake mtu amekufa. Haya maeneo kulikuwa na wachawi sana. Hayo maeneo penye karibu na hiyo forest kulikuwa na wachawi, mzee mwingine mchawi. Ni maabudu yote haya. Hayo ni maabudu. Lakini maabudu ambayo yako sawa, ndio maabudu yenye maana. Ni ya mtu aliyemfahamu Yesu kwamba Yesu ni Bwana, alikufa na akafufuka na sasa yuko hai. Mtu wa kale amevuliwa, umevaa mtu mpya. Sasa hayo ndio maabudu ya sawa. Sasa hayo tuwafundishe watoto wetu. Hebu tusome 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa 1 Corinthians 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sisi ni hekalu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, atamharibu mtu huyu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Sisi ni watu watakatifu. Sisi ni hekalu na sisi ni watakatifu. Maabudu, tunapoabudu, tunaabudu tukiwa watakatifu. Ehe. Na miili yetu iko hai. Na ibada hiyo ndio yenye maana. Amen. Some 6:19. Unaenda mbele kidogo. 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Amen Baba. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Na hapa Bwana anasema hivi. Tukienda First Peter chapter 3, anaongea juu ya mavazi. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Yaani huu mwili huu ni wa kumtukuza Mungu. Kuonyesha huu mwili huu ni uvalishwe mavazi nadhifu, mavazi ya heshima. Huu mwili huu ni wa kumtukuza Mungu mwili. Na mwili huu huvalishwa mavazi. Kwa hivyo haya mavazi ni sharti yawe ni mavazi ya heshima ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Macho yawe yanamtukuza Mungu, mdomo huku uwe pia ukiangalia uko sawa, amen. Na vazi ambalo limevaliwa nalo pia lapendeza, amen. Si kaguo ambako tukiangalia tuna wasiwasi, tunaachana na ibada, tunaanza kuangalia kaguo. Ni rahisi sana, ameni. Ni rahisi sana kuachana na ibada ya kuabudu, ameni, tuanze kuangalia mwili. Ameni. Haleluya. Naja karibu, maana nyinyi hamtaki kuniangalia. Ni rahisi kuachana na ibada ya kumsifu huu wa damu na nyama. Sijui kama naongea. Mwili wa heshima huu. Ametumia neno gani hapa? Verse 19. Hamjui? Hamjui nyinyi? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Mwili usiwache uchi. Mwili haustahili kuachwa uchi. Mwili ni wa kufunikwa. Amen. Mwili huu ni wa kufunikwa, baba huu, mama, Huu ni wa kufunikwa vizuri, maana usipofunikwa vizuri mwili huu una shida.
Amen.
Watu watadivert concentration zao waangalie mwili. Haleluya! Maana ni wa damu na nyama, ndio wa roho. Huu mwili ndio unakaa Roho Mtakatifu na ni wa damu na nyama huu mwili.
Amen.
Amen, mpaka ziwe ndogo, kwa sababu unapoongea habari ya mwili watu wanafikiri umeenda kando.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine nikakubaliana naye, sitasema ni nani. Haleluya.
Amen.
Na akasema na sisi tuko hai, sisi nasi tuko, macho yetu yanaona.
Right.
Haleluya.
Amen.
Macho yanaona na sisi tuko hai, hatukufa. Huu mwili kwa matendo machafu unaambiwa ni uuue, uvae matendo mapya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa huu mwili usipovalisha mavazi vizuri, haya basi sasa wewe wataka kututia majaribuni, maana tuna damu na nyama. Haleluya. Tutaacha kuabudu na tuanze kuangalia mwili. Jamani, waambieni wala hawakuja kwa ibada hii. Muwaambie nyinyi, si mimi. Ya nikaambiwa nina kisasi na wao, sina kisasi na mtu, lakini huu mwili ni wa wenu, ni makao ya hekalu Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Na anataka akae mahali pazuri. Hata wewe mwenyewe ukisema, "Oi, thus says the Lord."
Amen.
Bwana anasema. Wakisema Bwana anasema, wanakuangalia umevaaje. Angalia mtu anayesema Bwana amesema, kaguo kako hapa. Na Bwana amesema, nguo yake imefika hapa. Ni nani huyu atakaye unabii wake utakayepokelewa vizuri?
Amen.
Waamue sisi. Mmoja anasema Bwana amesema, na hapa amevaa vizuri. Vizuri. Utayakuta mapambo hayo. Mbele utayakuta mapambo. Yote ni maabudu hayo. Maabudu hayo yote.
Amen.
Kuna mambo mengi yanafanya tusipate breakthrough. Kuna mambo mengi yanafanya tusipate breakthrough katika kusifu, katika kuabudu. Mimi sitaki kusonga sana. Songa sana sitaki. Hebu niendelee kusoma hapa. Ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tumtukuze Mungu.
Amen.
Tumtukuze Mungu. Labda wadada ndo wanaambiwa sana habari ya kuvaa vibaya. Wandugu wao hapo ndo wameponea. Hapo ndo wameponea hapo eh? Sawa, kama wamepona watapatikana mahali pengine. Maana nao wana tabu zao. Na shetani ni mbaya. Badala ya hao wamtukuze Mungu na miili yao, wanakuwa mtego. Na wanaotegewa nao wako hapa kando. Hawa wanakuwa mtego hapa. Maana inabidi wewe ukivaa vibaya, mimi nikikaa kaa natupa macho kule. Pastor Benjamin natupa macho. Siwezi kujifanya ati niko. Nitaangalia huku wapi na hapa ndivyo tulivyoumbwa. Unajua pastor, haya maneno ya kuonaona haya kuongea ukweli ni makosa. Amen.
Amen.
Ni makosa pastor. Haya maneno, yaani sisi wachungaji ni kama we are too holy. Too holy brother. The Lord is so good. I'm saved. I'm spirit filled. I'm not touched. I'm dead for Christ. Si dead for Christ baba. Huu ni mwili wa damu na nyama. Na kuna sehemu Ikiwezekana nifunikwe.
Amen.
Mbona ukivaa utakikani kuonekana? Mbona wafunga mlango?
Eh.
Kama huu mwili ni wa kuachwa tu mtu mbona ukivaa, mbona hutoki hivi na rinda yako? Haleluya, haleluya. Mbona unajifunika mwili?
Amen. Amen.
Baba. Maana wewe hamna shida. Aya, sasa basi umevaa, mbona watu achia sehemu tuione? Watu achia hii sehemu tuione. Kwa nini? Ni kuinterrupt ibada ya kuabudu. Na wewe si agent, wewe sio Freemason. Ni tabia tu ya mtu. Hakuna Freemason na devil worship. Oh, wengine ametumwa devil worship. Wewe si devil worship, waambieni si devil worship wala Freemason. Lakini ni tabia ya mtu wa kale.
Mm.
Na si mtu wa kale tu, wengine desturi zao ni hizo tangu zamani. Na wengine hata kama hajaokoka, lakini malezi waliolelewa nayo ni ya heshima, kujifunika vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tumsifu Yesu hapo. Haleluya.
Amen.
Haya, kule kwetu wamama walikuwa wanakupeleka mahali, wanakuvua nguo, halafu anachukua kinga cha moto wakuchome vizuri sana, choma huku kule kwetu. Wapi hapa? Na kwetu hata uone mimi na kwetu, basi kule kwetu wakiona mama hatunzi mtoto, mama anataka kukaa kauchi, anavua nguo zote na kina mama wanamchoma. Hata rudia tena hilo kosa. Lakini huku hatutakuchoma, tutakwambia mwili huu,
Amen.
mwili. Tusome andiko la mwisho kwa leo. First Peter 1:15-16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Sisi nasi kama vile aliyetuita alivyo mtakatifu, sisi nasi katika mwenendo wetu tuwe watakatifu. Nipe dakika 5 nikufundishe part 2. Be not conformed by the things of the world. Usifuatilizie namna ya dunia hii. Hiyo ni subtopic. Don't conform any longer to the pattern of this world. Hiyo ni another way of calling it. Don't be conformed by the pattern of this world, or don't be conformed any longer to the pattern of this world. Na niseme hapa ndipo penye vita vikubwa sana. Watu wa Mungu, hapa ndipo watu wengi wakiokoka, hapa ndipo wanashindiwa hapa. Tusifuatilizie namna ya dunia hii. Hapa ndo tunashinda kwa mambo mengi sana. World system. Wakati tunahitaji kazi is a problem. World system ni kuongana. System yetu, we don't bribe. And unaona, when you don't have papers, number one, when you don't have papers. Number two, if you don't want to begin from a humble beginning, inakuwa ni vigumu sana kupanda. Sikize kimakini sana. With the papers, yes, lakini uwe tayari kuanzia mwanzo mdogo, utapanda taratibu, utapanda polepole.
Amen. Amen.
Lakini kama una papers, hutaki kuanzia mwanzo mdogo, you are complicated. Ndugu yangu, na hutahongana, maana kuhongana si system yetu, ni vigumu. On roads, barabarani. Tusome Matthew 19, Pastor Benjamin tusome Matthew 19 verse 3 to 8. Sikiliza hicho kifungu.
Mimi nime struggle sana kutafuta reason kwa nini barabarani polisi wanachukua 50 shillings kwa malori, kwa tuktuk, kwa matatu. Kuna mpangilio mzuri sana kwa kila matatu kwa wiki inatoa shilingi ngapi, na zinapelekewa wakubwa. Ili si jambo la maficho, zinapelekewa wakubwa na wanagawanya kutoka traffic commander wa kituo mpaka huko juu, tuktuk the same. Kwa nini imekuwa mpaka watakatifu nao wanakubaliana nayo? Let me read the scripture for you. This is a battle. When the leader supports such things, watu wa Mungu, it becomes very, very difficult kulea watoto na kuwasomesha ukiwa kwenye mabarabara ya Kenya. Soma Pastor Benjamin. I'm speaking kama mtu mzima ambaye nimeelimisha watoto kwa neema na ni wajukuu na nina washirika wanaofanya kazi mabarabarani. Mimi mwenyewe nimepata hiyo challenge, nimekutana na challenge kubwa barabarani kwa mtu ambaye hataki kuhonga. There is a very, very big problem in any nation ambayo ina support bribe. Soma.
Matthew 19 verse 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Je, ni halali kwa mtu mwanamume kumwacha mkewe
Kwa kila sababu.
kwa kila sababu? Kwa kila sababu. Yesu atasema ni gani inayoruhusiwa. Yesu atasema kule mbele ni kwa sababu gani inaruhusiwa. Mimi hili neno kwa kila sababu, kuna sababu haziruhusiwi mwana wa kiume kuacha mkewe ila kwa sababu moja. Thank you. Na ni kwa nini basi kwa kila sababu ilibidi Musa aruhusu? Na ni kwa nini basi iwe kwamba hata watakatifu nao inabidi atatoa shilingi 50, inabidi atatoa shilingi 100, 250 kwa kila tuktuk a day. Sijui kwa wiki ama a day. Correct me. Every tuktuk. Na kama sivyo, I beg to be forgiven. Lakini kaulize wale wanadili na tuktuk. Some of them ni watakatifu. Wanaumia sana. But what should they do? Kuna watoto unalisha. Read, Pastor. This is he. Be not conformed by the things of the world. Bas, wana surrender, they are conformed. But
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
gani Musa aliruhusu hati ya talaka ipeanwe? Kwa nini aliruhusu Musa? Sikia vile Musa, Yesu anavyowajibu vile Musa alivyowaambia.
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa.
aliwapa ruhusa kuacha wake zenu. Lakini unaona sasa neno lakini limeingia pale. It's a very big problem in Kenya. Nobody can address this issue unless Mungu siku ile tutapata rais atakayesema enough. Nakumbuka wakati huo mtu angechukua shilingi 100. Hata mimi niliconfront na mwingine hapa, a very tall policeman alika. Nikamwambia, mami, what are you doing? Are you not aware of what is going on now? Why are you? Nikamwambia, you can see me.
I'm a citizen. I'm a citizen. Na ilikuwa imeruhusiwa kwamba citizens zungumza. Hii isifanye machoni pao. Tulijaribu. Lakini mzee Kibaki akashindwa kwa sababu ya moja mbili, ugumu wa mioyo. Akashindwa sasa, akawa wakamzidi. Walipomzidi nguvu, yule mzee wa watu akakubali. Maana waliomzingira pia wana support. That's what it is now in Kenya. Wow.
Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine,
Yes. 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 Isipokuwa kwa sababu ya uasherati, si kwa kila sababu. Yeah.
azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini.
Akamwambia
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivi, haifai kuoa.
hayawezekani, hayawezekani. Hata haifai kuoa. Hata ili tukae bila kuoa. Kama mambo ya mtu na mkewe ni hivi. Hii sasa hii. Hawa walisema wazi kwamba haifai kuoa.
Haifai kuoa.
Thank you Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ukiangalia kama ukweli hili jambo halitakikani, sio ume overdrive, ume overspeed, vitu kama hivi. CCTV sisi zingewekwa tu tukafanana na Dubai wenzetu kule. Lakini kwa sababu mambo ya CCTV mtakuwa maonekana, sasa hiyo haiwezekani. Ukija hivi inajiandika pale, hapa maeneo haya ustahili kuendesha kwa spidi hii, pale inajionyesha mpaka kituoni inaonyesha. Hakuna kuargue, hakuna kuargue, unapigiwa simu tu, fulani njoo hapa kituoni. Haya, angalie, jiangalie, unajiona, haya sema, sema. Haya, karatasi unakuwa sawa. Lakini kwa sababu watu ugumu wa mioyo yao hawataki kuleta system ambayo iko sawa, ambayo utatoa faini ya sawa. Tena faini yenyewe imekuwa skyrocketed, imepelekwa juu pa huko juu. Ili ukiifikiria unaogopa, unatoa hiyo 500. Hapo kwa hapo unatoa 500 ama 1000. Kama ukweli ni chini, si hizo zingeletwa chini, ndio mtu akiandikiwa anaandikiwa. Na Yesu akasema, enyi maaskari, toshekeni na mishahara yenu. Hata Yesu, jamani, mambo haya ni ajabu. Hata Yesu pia alizungumzia hiyo. Kumbe hawaanzi leo, hakuna jambo jipya. Suleiman anasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Hata Yesu mwenyewe alisema, enyi maaskari, toshekeni na mishahara yenu. Aliona tangu hapo zamani askari ni tabia yao, hawatosheki na mishahara yao. Usifuatishe namna ya dunia. Acha nikupe nyingine ya si ya mwisho, lakini nikupe kati ya yale mambo. When we are looking for promotions, when we are looking for promotions, hii imekuwa ndio system mpaka uone wakubwa, waone panel wote, kila panel wale wana interview baba mpaka udili na wao, huwa sort mapema. Ndio mambo yanaendelea. When we are proposing, nimalizie na hiyo ya kupropose. Kila kabila lina culture yake. Kila kabila lina culture yake ya kuposa msichana. Lakini sisi tuliookoka, tulishaokoka, tuna culture yetu ya kupropose msichana na jinsi mtaratara process utakayoendeleza mpaka mwisho mwekelewe mikono muwe released. Tutaendelea na hiyo next Wednesday. Kueleza vizuri cultures. Nitaongea different cultures. Niongea Kiganda, niongea Kikuyu, niongea Kijaluo, niongea Kikamba, niongea Kimijikenda. Hiyo Mijikenda ni 9. Na katika hizo kuna wale zao zinachukuana, kuna zingine hazichukuani. Nije kwa Wataita, nitakueleza vizuri. Aya, nije sasa ya kiroho. Na nitachambua vizuri nikuulize, hizi mavazi haya ya nguo nyeupe, je, ni kiroho na ilitoka wapi? Nitakufundisha vizuri. Maana kuna kile kiungu na kuna kile kitradition ya sisi tulinunua tukaleta. Na ndio tumeanza kusumbuana. Na wale mlikuwa hapa Sunday, vile ulivyosikia nikiomba, hiyo ndio inayotakana. Kuna mambo ya nguo nyeupe hapa. Kuna mambo ya nguo nyeupe. Rebeka alivaa nguo nyeupe. Liachia hapo. Simama kwa miguu.
Hata mke wangu alivaa nguo nyeupe 1985. Alivaa nguo nyeupe. Mama yangu hakuvaa nguo nyeupe na aliolewa na akatuzaa. Lakini kitu kimoja tu kile ulisikia nikiombea on Sunday. And that's where people are going now. Wale wanaenda huko, wale wanarudi huko, wanarudi. Na wale watabaki wenye hela zao na nguvu zao hawarudi. Ndio hata unaona my wedding day inaonyeshwa kwa channel 160. Kwa hivyo hatuta rule kwamba yaisha. There are people who have their money. Kama mtu anaweza kutumia 4 million kwa harusi yake, anainuliwa na ndege kutoka pale nyumbani, anainuliwa na helikopta ti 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 mpaka kwenye uwanja wa mahali wanaenda kuoana. Huyo si mwenzako baba ambaye anainuliwa na helikopta. Huwezi kugeneralize kwamba we are going back kwa Rebecca. Ni wachache wale wanaenda huko kwa Rebecca. Na wengine wanabaki, ni wengi wanaenda kwa Rebecca. Amen. Na wengine wanabaki kwa nguo nyeupe. Haleluya. Lakini hawa wanaenda kwa Rebecca ndio wanaenda kwa njia ambayo si ya sawa. Hapo ndio tunahitaji tufunzane vizuri, tutiane moyo ili hao wanaokuja wajue watakuja na. Nyosha mikono yako.